Talking about money, talking about pesa, tuko na life coach our brother Joel Nauka.
Mura.
2023 ndo imeanza, matumizi sahihi ya pesa ni yapi? So ana breakdown hapa life coach Joel Nauka kwenye Kaa Kijanja.
Kama ambavyo mpaka sasa umejifunza, umefahamu kwamba sio tu swala muhimu kiwango gani cha pesa unapata, lakini namna gani unatumia pesa ambazo unazipata. Sasa ni muhimu sana kujua njia mojawapo nzuri ya kutumia pesa zako ni kuwa na bajeti ambayo inaeleweka. Ziko njia nyingi sana unaweza ukazitumia katika kupanga bajeti yako, lakini moja ambayo mimi naipenda na naona imewasaidia watu wengi niliowafundisha inaitwa 50 30 20, 50 30 20. Kanuni hii ilianzishwa na seneta mmoja ambaye anaitwa Elizabeth Warren. Huyu ni seneta kule nchini Marekani. Elizabeth Warren alisema kwamba ili kupanga bajeti yetu tunahitaji kuigawa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni 50%, asilimia 50. Kundi la pili ni asilimia 30 na kundi la tatu ni asilimia 20. Kwa kila ninapopata pesa natakiwa nione namna gani naweza nikagawa katika makundi haya matatu. Kundi la kwanza hili la asilimia 20 tunasema hapa unafanya saving, unaweka akiba au unaweka uwekezaji wako au unalipa madeni, debt repayment. Kwa kuna mambo matatu unayafanya kwenye asilimia 20. Unaweza ukaitumia asilimia 20 kuweka akiba, kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali au kulipa madeni yako. Lakini asilimia 50 unaiweka katika vitu vinaitwa needs. Needs ni yale mahitaji ya muhimu ambayo huwezi ukaishi bila hayo. Kwa maneno mengine tunayaitaga necessities, maswala ya msingi kwenye maisha yako. Kwa mfano chakula, mavazi, kodi ya nyumba, vitu ambavyo huwezi ukaishi bila vitu hivyo. Kwa hiyo hivi tunaviweka kwenye asilimia 50. Kwa hiyo tunasema ni muhimu sana kujaribu kuona namna gani matumizi yako ya kila siku ya muhimu hayazidi asilimia 50 ya kipato chako. Ukijumlisha matumizi yako yote muhimu yanatakiwa kikawaida yasizidi asilimia 50. Yakianza kuzidi asilimia 50, maana yake kibudget tunasema wewe umeanza kwenda kwenye danger zone. Okay? Asilimia 30 ndio tunaipeleka kwenye kitu kinaitwa wants. Wants ni mambo ambayo unayahitaji lakini sio ya lazima sana. Kwa maana mengine unaweza ukaishi bila mambo hayo kuwepo kwenye maisha yako. Kwa mfano, kila mwezi unasema lazima niende kuangalia movie. Kila mwezi unasema pengine lazima nitoke outing kula. Ni vitu ambavyo ni kweli unaweza ukavifanya lakini sio vya lazima. Vitu kama kuangalia subscriptions za TV mbalimbali unaweza ukazipunguza kulingana na matumizi ambayo uko nayo. Kwa maneno mengine, tunachojaribu kusema ni kwamba tofauti ya need na want ni kujiuliza tu swali. Je, kitu hiki ninaweza kuishi bila kukifanya? Ukiona unaweza kukiishi bila kukifanya, tafsiri yake hiyo ni want, maana unaweza ukaisubirisha. Lakini kama huwezi kuishi bila kukifanya, tafsiri yake hiyo inakuwa ni need. The trick part ya budget iko hapa. Kama utaweza kuongeza kiwango hiki cha asilimia 20 ikazidi, maana unaelekea uhuru wako wa kifedha kwa haraka zaidi. Kwa maneno mengine, naweza nikajaribu kupunguza zaidi kwenye wants zangu. Kwa asilimia yote ninayopunguza hapa, nakuja naingiza hapa. Kwa mfano, kama mimi nasema kwamba wants zangu mwezi huu nataka nizipunguze, mwaka huu nataka nipunguze sana vitu ambavyo sio vya msingi sana. Kwa matokeo yake labda kwenye wants nikawa natumia tu asilimia 15. Maana yake kuna asilimia 15 ya ziada niliyoitengeneza ambayo nitakuja kuihamishia hapa. Kwa hiyo tafsiri yake kwenye saving na investment sasa nitakuwa na asilimia 35 na sio 20 tena. Trick part ya muhimu sana kwenye budget ni namna gani unaweza kuongeza fungu lako la uwekezaji, akiba na kulipa madeni kama unayo. Sijajua kama unaweza kuitumia namna gani bajeti hii kuanzia leo bila kujali kipato chako. Bajeti inaweza ikakufaa sana na ikakupa nidhamu ya kifedha.
So hiyo ni Kaa Kijanja right here.
50 30 20.
Yeah, man. 20.
Yeah, that's right.
Yeah, nimependa hiyo wants and needs.
Okay.
Lazima ujue mahitaji na vitu ambavyo sio vya lazima, yaani unaweza ukawa navyo
Lazima ufahamu. Wants ni vile vitu ambavyo unaweza kuishi bila hivyo vitu.
na ni barida tu, lazima uweze navyo.
Needs ni vile ambavyo lazima uishi navyo.
Unaohitaji navo.
Naomba mtu imara ule darasa ukija hapa inabidi tueleze differentiate between wants and needs.
Yeah, want and needs.
Najua kama unasikiliza
Want ni kitu okay, ndio sasa nitakuwa namtafsiria. Ngoja aje atuambie.
mwache ngoja aje, si degree holder.
Mara huyo. Si anasikilizaga lakini anasikiliza Rain.
Na formula pia ya 50 30 20.
50 30 20.
Sasa uzuri nasikiliza anajiongeza.
So tujibu pale kwenye YouTube, wewe umeshawahi kuapply formula kama hii au formula tofauti hata na hii lakini inayofanana na hii, ushawahi kuapply?
Ndo.
Chota mihela. Chota chota miela. Jamani miela yo.